Mbaya hujapumzika, hujachukua likizo, ukatoa video nyingine kali, ukatoa ngoma nyingine kali. Ulipromise of course kwamba ukianza kufanya kazi na Mr. T-Touch mziki wako utabadilisha na maisha yako ya mziki yatabadilika.
Yeah, 100%.
So far niambie impact ya hizi kazi zote mbili ambazo umezifanya imekuwaje tofauti na zamani?
Kwanza nimefanikiwa kuwaaminisha tena watu kwamba nilikuwa serious na kile ambacho niliongea, kwa sababu wasanii siku hizi ni watu wa kuongea kwenye hizo comeback kama unavyosema. So nikaona kwamba nifanye hichi kitu kama ni mtu ambaye alikipanga na anakiweza hichi kitu. Kwa hiyo yani nitarudia tena kusema kwamba mwanzo nilisema ilikuwa ni sound check. Sasa hii ni business, tumerudi. Sasa inamaanisha tuna mwendelezo, tuna vitu vingi sana vinakuja, na yani natamani wajue tu kwamba tunafikiria nini kuhusu muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Kuna muda fulani Young Dee alikuwa so mchoyo wa kolabo.
Yeah.
Lakini sasa hivi nimesikia umeanza kuwa mchoyo wa kolabo mzee. Either hauna kolabo kabisa pale studio kwa Mr. T-Touch au simu haziiti kuwacheki washikaji njoo ufanye kitu kwenye ngoma yangu. What's going on?
Ni kwamba unajua nimefanya hivyo vitu tayari, nimeshavifanya muda mrefu. Kwa hiyo nimeona kwamba kwa nini niendelee kufanya kitu ambacho yani mimi sio mpya kwenye swala la collab. Nishafanya collab sana. Kwa hiyo inamaanisha nazo collab ambazo ziko studio, lakini I mean ziko bado hatujazifikiria jinsi gani ya kuzitoa, kwa sababu tunataka njia nzuri ya kuzitoa ili zisiachane sana na project zangu, kwa sababu siwezi nikaweka nguvu nyingi kwenye project zangu alafu kwenye collab nikaacha ule nikawa less serious kwenye ile project. Kwa hiyo inamaanisha nitakuwa siko bado sija, yani sio mission yangu ya sasa hivi.
Mshikaji wangu ananiambia Young Dee na Mr. T-Touch anamuona Eminem na Dr. Dre. Unaona chemistry yako ya Young Dee na Mr. T-Touch kama nani na nani duniani na kuruhusu uchague kokote.
Hii chemistry sisi haijawahi kutokea kwa sababu unajua hata hawa hawajidhani kama wameweza kuclick kama mimi na T-Touch.
Yeah, true that.
Mimi na Touch.
Yeah.
Yani tuna bond kubwa sana, na namshukuru Mungu kwa hichi kitu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwa miaka mingi sana kwenye mziki wangu.
True that.
Unajua nilikuwa nahitaji sana kuwa na producer, unajua kuwa na producer ambaye yani atakuwa ni producer ambaye mimi najivunia kwamba mimi namsikiliza, unajua.
Yeah.
So kwangu mimi kumpata yule producer ambaye naweza nikafanya naye kazi kwa hii style ambayo nafanya nayo kama Mr. T-Touch, kwangu mimi naona ni kama ni zawadi, kwa sababu sasa hivi ndo nafanya mziki wangu ule ambao nilikuwa natamani kuufanya miaka yote.
Umejisikiaje kumuona Mbalulu ambao ni mshikaji wako wa karibu, alikuwa mshikaji wako kwa muda mrefu sana. I hope labda bado ni mshikaji wako, akiwa anatoka sasa hivi na Prezzo, ana trend kinoma sasa hivi, wanalambana lambana. Hiyo ulivyoiona hiyo video umejisikiaje tu wewe?
Safi. Safi tu, maana mbona ni vitu vya kawaida tu. Ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nafanya sana tu mbona.
Unalambana lambana na watu mtandaoni. Nilisema nitakuwa na Young Killer baadaye. Yuko wapi Young Killer? Mtake naomba Young Killer basi mwanangu, nataka nimalizane na Young Killer pia. Young Killer pia ni miongoni mwa wasanii ambaye hivi karibuni he's got a brand new record.
Oh, yule kijana asiyekuwa na makuu, shusheni pressure. City of David.
Niambie Msodoki.
Sana.
Shwari.
Yes, miongoni mwa rappers wakubwa wanajiita mayang wote, Young Dee, Young Killer, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Hala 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 hala.
Mmewazungumzia sana, mnataka kuwaona wote pamoja kwenye show na wadiscuss kuhusiana na marapa wanaojiita mayang bongo, nani mkali, nani tofauti ya rapa huyu na rapa huyu ni nini, na issue zingine kama hizo. So basically tutazungumza kuhusiana hayo. Killer, kwanza karibu sana kwenye show.
Nashukuru.
Chelewa kuja na interview.
Vikwazo vya hapa na pale njiani waga vinakuwa vinatokea, so tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, ni jambo la kheri zaidi.
Baada ya ngoma yako na Harmonize kuna mtazamo fulani hivi uliojenga kwa mashabiki kwamba utafululiza na hits, lakini mpaka sasa hivi naona kimya. Kitu gani kiendelea kwenye kambi yako?
Kiukweli na ngoma nyingi sana. By the way, nakosa timing tu nzuri ya kuzitoa, lakini na ngoma nyingi na ngoma ambazo ziko tayari. Actually nadhani pia wiki ijayo nitatoa wimbo wangu mpya.
Aha, okay.
Sio wimbo wangu, nyimbo zangu.
Nyimbo zako.
Inshallah.
That's good. Hivi karibuni Dogo Janja alisema kwamba yeye ni mkali kuliko wasanii wote ambao ni mayang, marappers wote ambao ni mayang. Na nadhani Young Dee bado anajiita Young Dee, bado unajiita Young Killer. Kwa hiyo Young bado lipo, right?
Yeah.
Wewe unachukuliaje kauli hiyo ya Dogo Janja?
Binafsi siwezi nikachukulia vibaya kwa sababu mtazamo wa ukali na mtazamo wa vile vitu ambavyo tunavifanya mashabiki wetu ndo wanafahamu. So wao ndo wanaweza kutuweka sisi katika category ya nani mkali, nani ambaye sio mkali.
True that.
By the way, Siwezi nikabishana na mtazamo wa mtu kwa sababu ni mtu amekafikiria na ameona, na unaruhusiwa kusema kila chochote ambacho kiko sahihi as long as hautukani, nadhani ni sawa. So kama yeye ni mkali basi nadhani jambo la heri pia.
Young Dee alifanya interview kwenye E-News akasema hataki kufananishwa na msanii yote ambaye ni Young Tanzania kwa sababu anafanya vitu ambavyo ni viko kwenye level nyingine tofauti. Nikasema nikipata bahati ya kukutana naye kwenye show nitamuuliza ni vitu gani tofauti ambavyo anavifanya ambavyo labda wasanii wenzake hawavifanyi. Dar es Salaam.
Yo yo.
Hem, niambie mzee, ulisema hutaki kufananishwa. It's great hutaki kufananishwa. You don't want to be compared because you're on the next level. I just want to know vigezo gani ambavyo uli conclude kwenye hiyo kauli.
Kwanza kabisa na nirudie maneno yangu kwamba sipendi kufananishwa, na kweli sipendi kufananishwa. Na nitasikitika kama hata utajaribu kunifananisha tena tena.
Ndio.
Ila point yangu mimi nilimaanisha kwamba kila mtu hapendi kufananishwa. So mimi nimezungumzia hisia zangu kwa sababu mimi nina sababu za kwa nini sitaki kufananishwa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nimevifanya naamini kwanza kama ni kurap, mimi nisha rap kwenye beat za michiriku unajua. Sijui unaelewa, dada naelewa, sijui unaelewa.
Sijui kila shei kurap kwenye beats za bado huyu bado anarap kwenye beats za hip hop.
Yeah.
Sio za hip hop tu.
So kwa inamaanisha kwamba naweza nikasema kwamba kuna vitu ambavyo afu nikiwa kama mtu ambaye naamini nina mchango katika mtu ambaye anataka kunifananisha, kwa hiyo nilihitaji lugha nzuri ya kunifananisha na mtu yoyote. So
Kama nini? Hem, niambie. Kama lugha gani?
Au unatakiwa uniulize kwamba unaonaje labda kuhusu mziki wa hawa vijana wanaofanya, sio unaelewa? Uniambie. Kwa hiyo mimi hapo ukiniuliza hivyo, mimi ndo niseme kwamba mziki ambao wanaofanya ni mzuri kwa style yao na wanafanya hivi, yaani ingekuja vizuri, lakini
Yes, yani yeah, wewe ndio comment kwa mziki. Nimependa sana hiyo kauli yako.
yeah.
Young Dee, unaonaje mziki?
Kwa hiyo yule mtangazaji alikuwa ni mpuzi tu, alishindwa kuniuliza swali vizuri.
Basi msamehe.
Na nikikasirika naweza sitaki kuharibu issue.
Naomba umsamehe kwa na kuomba, namwombea mimi msamaha.
Yeah. Nishamsamehe by the way.
Alikosea kukuuliza. Mimi nakuuliza. Young Dee, unachukuliaje mziki wa Dogo Janja?
Kama mziki wake mimi na heshima anachokifanya kwa nafasi yake, anajitahidi. Yeah.
Mziki wa Young Killer ushakupiga kwenye ngoma na Young Killer?
Yeah, Young Killer ni msanii mzuri pia na ni lyrics, anaandika, mwandishi mzuri, anafanya kazi nzuri sana kwa nafasi yake.
Ndo huyo hapa eh?
Yule mpuzi huyo hapa kaja tena. Afu nimefunga leo sitaki
By the way, mnajua nyie mlikuwa mnanoga sana kwenye kolabo. Kama hamna mtu hajawahi kuambia,
ya bado tuna.
Apia.
mimi nawaambia, I swear mnanoga sana kwenye kolabo.
Apia.
Actually na Hamidu aliweka pamoja, si ndio?
Yeah, true.
Yes, kwenye ngoma mbili nadhani mmeshawahi kusikika pamoja. Lakini ni muda mrefu sasa hivi sijawahi kuwasikia pamoja. Nyinyi marafiki sasa hivi Killer na Young Dee? Nyinyi ni marafiki?
Unamuuliza nani? Mimi.
Wote wawili.
Hawezi kutuuliza wote wawili sasa. Muulize mmoja.
Tena kwa wakati mmoja. Wote ni
By the way ni kwamba huyu ni msanii ambaye tumemkuta kwenye game na ni mtu ambaye mimi huwa naheshimu kwa kile ambacho anakifanya. Kuhusiana na ushikaji au sio ushikaji, mimi naamini ni mtu ambaye ni business partner kwa sababu tushafanya naye kazi nyingi ambazo zimeleta maslahi na zimeleta chemistry katika jamii, au sio?
Yep.
So mimi naamini ni mshikaji wangu kwa sababu hata katika show zake tofauti tofauti akiwa ana perform waga namuishi pia, namwambia all the best na vitu kama hivyo. So waga naamini hivyo.
Yeah. Sijawahi kusikia ukicomment chochote kuhusiana na Young Dee na changamoto ambazo ameshawahi kupitia labda kwenye maisha yake, kwenye muziki wako wewe. Au labda zilinipita mimi.
Kwenye comment yani.
Kwenye muziki wako. Ushawahi kumtaja Young Dee na chochote ambacho anakifanya?
Shawahi kufanya kwa sababu
Ulimtaja nini? Ulisema nini?
yani kuhusiana
Mstari gani ulisema?
na Young Dee, kuna mstari ambao nishawahi kuachana tu kwamba kuhusu kufunikwa si wazi, ila Janjaro na Young Dee mimi ndo mkubwa wa kazi.
Wa kazi.
By the way, hata kwenye wimbo wangu mpya ambao utatoka wiki ijayo wamehusika, lakini sio katika kuhusiana na hili swala, ila ni kwamba ni wimbo ambao ulikuwepo kitambo.
Ehe.
By the way, na yeye imekuja lakini ulikuwepo. So hivyo.
Yeah. Young Dee, labda nikucompare wewe na Jay-Z kwamba ukisikia shot fulani kutoka kwa msanii mwingine auijibu, kwa nini? Hauko interested kwenye kujibu, unakosa cha kusema. I mean, uwaga unakuwa na mipango gani ya kujibu shots kutoka kwa wasanii wengine?
Na unajua sometimes hata ukimya nao ni jibu zuri.
Aha.
So ni jinsi gani tu unaamua kujibu hicho kitu. So kwa sababu mimi najua Kila mtu anafanya kitu kwa malengo yake, unajua. So mimi sikuwahi kufikiria kuwa nategemea kufanya hiyo mziki wa rap ya hiyo ya kusema labda nitakuwa na diss mtu au nini. So kwangu mimi I never find it like ni kitu muhimu kukifanya kwenye mziki wangu.
True that, true that. Yes, kama ambavyo umemsikia Young Killer amesema Young Dee ni kama business partner. So nimemaliza lile swala kwamba Young Killer na Young Dee wana beef. Au labda mtaka niliuliza directly, nyie mna beef?
Mimi sina beef naye.
Una beef na Young Dee?
Na.
Young Killer na beef na Young Dee, Young Dee hana beef na Young Killer. Nina beats hivi karibu right now, so utatengeneza Friday Night Live moment. Namba yangu ni 0672 0672 222002, 0672 222 002 right now. Utanicheki baadaye baadaye, nitapokea simu yako na utaweza kushinda voucher ya shilingi 70,000 kutoka Samaki Samaki Dar es Salaam katika kuadhimisha miaka 10 ya Samaki Samaki. Pia unaweza kushinda Tatu Mzuka muda wote pote pale ulipo Tanzania kwa kucheza Tatu Mzuka Monday to Friday anytime, kila baada ya lisali moja unaweza ukashinda mpaka milioni 6, mpaka milioni 5, mpaka milioni 1, mpaka milioni 3 of course kupitia Tatu Mzuka, right? Nenda moja kwa moja kwenye simu yako ambayo unatuma M-Pesa, unasema lipa kwa M-Pesa. Kama ni Airtel na Tigo basi unasema lipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, unaweka namba zako tatu za bahati 254, alafu unaandika EATV bila kuacha nafasi, alafu unachagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza siku hiyo kwenye Tatu Mzuka. Niko na Young Dee anatutengenezea Friday Night Live moments kwa michano mikali. Of course Young Killer pia yupo kwenye Friday Night Live. Right, baada ya kama sekunde 30 hivi. Niko pia na Amber Lulu. Najua wengi mlituma text mkiomba Amber Lulu aje kwenye Friday Night Live, so amecancel safari yake mwanangu. Alikuwa anabidi aende Zanzibar akalebata sijui na bebe gani sijui Prezzo, lakini akaamua kuja kwenye show. So maswali yenu nayapokea sasa hivi. EastAfricaTV right now mpaka 5 kamili za usiku. Aga Young Killer, niko na Young Dee pia. It's a Friday Night Live moment, muda huu anatubariki. There, what you got for me? What you got for me? Oh, Young D, what you got for me?
Wait a minute.
What you got for me? Oh.
I mean, it's a battle.
No, it's a battle.
Kwa sababu ana beef.
Hey. Yo, Young D is in the building.
Okay, hasa ule ukali waga tunauthibitisha hivi, au sio bana? So sio beat zenyewe au sio? Mimi ndo yule kijana nisikuwa na makuu, shusheni pressure, wanafiki mikono juu, nao ni mwendo wa mateka na msone na cheka cheka, sina utulivu ila nimeweka hii siku niweze kuwatolea uvivu, aka mtabibu JJ Mwaka, nao jiji la Makonda sotena la huyu paka. Marappers wanategemea kiko napotea, we wacha maneno, weka muziki. Washa relax japo law zao full black juu kaki, staki mazoea maana ni too much. Kwenu nasdili na
Minyuma na Fila, my brother Ben mbele na Nike. Na kiatu lakini.
hala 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 ndugu kidole na jicho kwenye imla silembi mwandiko, labda uniseme nikiwa sipo, niko nipo jimwage, ndo utajua gundi na usika vipi kwenye kubandika maharage. Usinigande kupe iga kunya kwa tembo chane tako ufe.
Bana, hebu nitoleni hawa madogo bwana.
Nahitaji Young
Tufanye mambo ya maana bwana.
Okay, usikupe iga kunya kwa tembo chane tako ufe.
Unachana nini wewe?
Kimfacho mtu chake mpe, dogo janja ya di wanawake, nisaidieni na mimi nipate mke.
For Young Dee.
No, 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 man.
Nahitaji beats tofauti ya Young Dee.
No, man, man, man. Kwanza unajua hamna kitu kibaya kama kusikia unawekewa competition. I mean, man, I'm too old for this. Mimi nimeanza kubattle niko na miaka 8 mzee, na chana niko mdogo hadi leo niwekee kwenye mzee. Hii vitu inabidi viishe. Yaani huu ni sio level yangu hii. Hii. No, man.
Yaani mimi labda niongee kitu kimoja tukiutu uzima, au sio bwana?
Young Dee.
Kuhusiana na Kuhusiana na hali halisi, au sio? Kutokana na sisi ni vijana ambao tunatakiwa tujenge taifa letu. Basi wakawa tushindanisha mtu kama huyu, atushindanishe katika sekta nzima ya maendeleo.
Eh.
Umenisoma? Tuzungumziwe mimi na Young Dee katika sekta ya maendeleo, kwa sababu mimi nimefanya vitu vikubwa.
Kama nini? Kama nini?
Kwanza na tuzo wenzangu hawana. Na tuzo mbili.
Young Dee hana tuzo.
Hana tuzo. Na tuzo gani?
Mshamba huyu Mr Blue ana tuzo. Juma Nature ana tuzo.
Tuzo.
Dully Sykes ana tuzo. Tuzo gani nimesema?
Sijashindanishwa na Juma Nature wala Mr. Blue, nashindanishwa na wewe mdogo wangu.
Mimi sijashindanishwa na wewe, mpumbavu wewe.
Hey.
Huyu sikiza, huyu ni
Hey. By the way, hey, by the way, let me make this clear.
Wewe unajua maana ya tuzo?
Okay.
mdogo wangu, unalala studio, usishindane na mimi.
Labda ngoja niwache kwanza.
Mimi na mkitu bwanangu ana risi, wewe usinifanya wewe.
Kama nini? Nyumba.
Mzee, hizo ni story mpya, hebu angalia Google.
Ah, oh.
Huyo unaandika, mimi mwenyewe nikiamka kesho naandika. Bwana sikiliza.
Okay, subiri Young Dee.
Labda niseme kitu kimoja.
Cut the story short.
Usiondoke.
Sikia.
Cut the story short.
Huu utani huu. Huu ndio ule utani mimi nazungumzia. Na ndio maana huwa hatuongei sababu ya huu utani utani.
Mmewataka kwenye Friday Night Live, mmewaona wote Young Dee na Young Killer. Young Dee umemsikia alichokisema, of course, kwamba he's too old for this, hataki kufananishwa au kuwa compared au kushindanishwa kwenye
Kwenye nini? Hasa
Respect me.
jambo kama hiki.
kufananishwa. Tunafananishwa kwenye nini? Hapo ndo nazungumzia. Kwenye michano, kwa sababu mimi huyu nimefanya naye ngoma nyingi na hajatoboa vile vile.
We!
Hajatisha kimzidi.
Hajatisha kwenye hizo ngoma.
Hajatisha. Sasa mnashindanisha kwenye nini?
Aha, kwa hiyo mashabiki wanawashindanisha nyewe kwenye ngoma.
Je, yeah, kama mnashindanisha kwenye mziki ni ngoma. Tupewe biti tuchane. Kama tupewe biti, angalieni ngoma ambazo zimepita. Kafanya nini, nimefanya nini? Kama hatuwezi kushindanishwa pia katika hizo, shindanishwa kwenye maendeleo. Tumekutana katika mziki.
Mimi comments ambazo nimezipata nyingi kuhusiana na nyie kuja kwenye show basically ni kushindanishwa kwenye mziki.
Maendeleo yakoje?
Ingekuwa ni issue zingine za nyumba, mngeenda kwenye show ya ujenzi au fashion, mngeenda kwenye Nirvana.
Yeah, it's all about.
Nimewaleta FNL kwa sababu nimepata message nyingi kuhusu mziki wenu na Young Dee, Young Killer, na ni mkali, watu wakujua na issue zingine kama hizo, ndio maana mkaja kwenye show.
Kwani wewe Sam, wewe nani mkali, wewe hujui nani mkali?
Ndio maana nikawaleta. Ningekuwa najua ningemleta Young Dee tu mwenyewe, labda ni mkali, ningekuleta wewe ni mkali.
By the way ni kwamba Young Dee, sikiza, ngoja nikwambie.
Yo, I need a beat, man. Young Dee, I got Young Dee right here.
Okay.
Inabidi anipe Friday Night Live
Labda
Bwana sikiliza nikwambie.
moment.
Sikia nikwambie.
Achane chochote tu. Mpe uhuru, achane chochote.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie.
mimi sikiza
Sam, Sam.
It's not a battle.
Sam, sikia nikwambie.
Sam.
Sam, bwana listen.
I don't need a battle right now. Amesema hataki kubattle tena, si ndio?
Sam, sikiza. Mimi wewe sitaki kubeto kwa sababu huyu hawezi kunishinda mimi katika chochote kile.
Ah, subiri.
Sikia.
Labda niseme kitu kimoja.
Sam, sikia.
Let me, yeah.
Sikia Sam. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sam, kwa hiyo umeita kwa interview uje kufanyaje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Subiri.
Ngoja nikwambie. Unajua hii show ni kubwa sana. Si unaelewa?
Sana, man. Ah.
Alafu huu unataka kuleta utoto kwenye hii show. Na kitu ambacho mimi sitaki na
Nisikize bwana, achana huyu. Sam.
Ngoja.
siko tayari kwa hicho kitu. Kwa sababu na nimekuja kwenye hii show kwa sababu ya muziki wangu, si unaelewa? Na haki ya kutoka hapa nikaondoka nikaacha hii show, si unaelewa? Lakini na ndio maana umesikia?
Ndio maana uoga, ndio maana ni pakubwa kiasi hichi, yani you can walk out anytime.
Umeona? Ndio maana nasemaje kwamba katika kitu ambacho mimi niliongea, sikuongea nikiwa niko nimekunywa pombe au niliongea kitu ambacho nimeongea na
No, no.
Taaminije kama uko hujanywa pombe?
nafsi yangu.
Taaminije? Sam, ngoja ngoja kitu kimoja. Mimi bwana Sam, sikiza,
Kwani wewe uliongea na Young Dee?
Ngoja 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 ngoja.
ngoja ngoja ngoja. Due, ngoja. One more time, au sio? Sam. Hii issue imetrendi kwa muda gani?
Sana. Miezi miwili sasa hivi.
Ushawahi kusikia niongea kitu chochote?
Ah, hapana, wewe hujaongea bado. Aliongea Dogo Janja, kaongea na Young Dee.
Ehe, hasa kinachokuja kutokea
Ndio maana nimekupa nafasi leo uongee.
ni kwamba unaruhusiwa mtu anapokosea umsahihishe, kwa sababu mziki wetu unaruhusu mtu yoyote kufanya kile ambacho anahisi kiko sawa, au sio?
Ndio.
Kama ambavyo tunafanya. Nay wa Mitego watoa diss track, nimejibu, maisha yameendelea na mmetuona ni Nay wa Mitego pamoja, sababu karidhika kwamba kweli hapa nilikosea na maisha yameendelea, au sio? Endapo tunakuwa kama, kwa sababu Young Dee ni mtu ambaye tumemkuta kwenye game, endapo anakuwa anaona kweli vijana wadogo wenzangu wamekosea au hawako sawa, anaruhusu kutuweka katika hali ya usawa na maisha yakaendelea, lakini sio kutukana.
Ndio. Aha, so kama ambao walifanya kwenye E-News alivyotukana.
Sio kutukana. Huwezi kumtukana mimi tu ndani. Unatukana vipi? Yaani kwa sababu gani? Yaani kivipi yani?
True that, true that.
Unasikia? Kwa sababu mimi mwenyewe na maneno makali vile vile. Tunaweka kwenye ngoma, tunaambia watu, na endapo kunakuwa kuna tatizo tunasuluhisha.
True that.
Maisha yanaendelea. Huwezi kumtukana mtu.
True that.
Unapata mamlaka wapi ya kumtukana mtu? Kwenye interview unamtukana mtu na nani?
True that.
Kiki za namna gani kwa staili hiyo?
Okay.
So tunapofika katika issue,
Ngoja hili swala tulimalize leo.
we kwa nini wewe hujaja kunifanyia interview kwanza baada ya huyu kuongea? Wewe kwa nini hujaja kunifanyia interview?
Ngoja tulimalize hili, ngoja hili swala tulimalize.
Kwa nini wewe hujaja kunifanyia interview?
Ah, ongea basi.
Samu, unakumbuka wakati unaniambia nimfuate huyu bwana, na huyu bwana wakati mimi nataka kumfuata alipigiwa simu akasema yuko Mwanza. Kusema uko Mwanza baba.
Bila shaka.
Bila shaka sasa ngoja tulimalize hili swala.
Hiyo. Sam, kwani umepiga simu za interview mara ngapi kuhusiana na hii news? Nimekwambia mara ngapi nipo nyumbani, mwambie aje.
Ngoja tulimalize.
Okay, no problem.
Msikilize mzee.
Vinatokea, mambo haya yanatokea, au sio? Alafu D kama hataki kufananishwa, hataki kufananishwa, yeye hataki kufananishwa.
Sawa, hutaki kufananishwa kwenye nini sasa?
Sawa, sawa, tulimalize hili swala. Mimi nataka nyinyi wote msiwe na tatizo lolote. Nyinyi wote ndugu zangu, wewe unajua way back.
Sina tatizo.
Au nianza kuzungumza vingine hapo? Wataka nizungumze utoke kwenye kamera?
Ah, achana na wewe. Wewe.
Wataka nizungumze utoke kwenye kamera? Eh? Basi relax.
Bwana Mwanza mbali sana mzee.
Relax, relax. Wewe mdogo wangu, ndugu yangu, wewe ndugu yangu way back, sio?
Sawa.
Hili tatizo lenu linatakiwa liishe leo, bifu, matatizo, ugomvi.
Mimi matatizo yangu waga namaliza kwenye mic. Sio rahisi sana kwa sababu Mwenyezi Mungu kanipa talent, ndio kitu ambacho ngoja nikwambie.
Ehe. Unataka kuyamaliza?
Mwenyezi Mungu kanipa talent ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niwe mjini hapa na niendelee kupambana na hali yangu.
Sijui mnahitaji hizi vitu vyenu bwana, mchagua.
Mimi nimepatikana katika mashindano Due. Na moja kati ya watu ambao walinipigia simu toka tukue mashindano watu.
Kwa hiyo toka mpaka kwenye mashindano mpaka leo bado unapenda kufananishwa.
Ngoja. Ngoja nikwambie, nimetoka kwenye mashindano.
Mbona kama una
Ngoja nikwambie, katika watu ambao respect mimi kutoka katika mashindano ni Young Dee. Alinipigia simu.
Okay.
Bwana Young Killer, kweli umetisha.
Okay.
Umenisoma? Unajua na unafanya kazi nzuri. Na ndio maana uliona hata kulikuwa kuna mwendelezo wa kazi baina yangu mimi na huyu.
Okay.
Lakini kuja kunitukana mimi matusi ya ndani mzee. Tumekosea na watu wangapi mzee?
Sikia, sikia. Mimi hapa sijawahi kuingia studio. Mimi amna sehemu naiheshimu kama sehemu ya kumheshimu mtu. Mimi kama nikienda kwenye interview. Unajua interview ni kitu cha mwisho. Mtu anapoingia studio yani anasema mimi ni mtu ambaye ananiheshimu nini. Anaingia studio anaona haitoshi, anaingia video anachukua picha yangu anachana. Mimi sio msanii wa hivyo. Nikaona unajua na ni video yake ndio hiyo, nampa ugali
Alifanya hivyo kwenye video.
Sio matusi lakini.
anakula. Sasa mimi hapa mimi mtoto wa kiuni, mimi hao ni matusi, sijui unaelewa. Mimi namalizana na wewe kwenye matusi yangu kwa style yangu. Kama uliona ni style yako kupeleka message, mimi nimepeleka kwa style yangu. Alafu sitaki maswali wala sitaki kuambia kama nilikosea. Kwa kama wewe unaona ulifanya kitu sahihi na mimi nimefanya kitu sahihi kwa style yangu. Alafu hizi vipi?
By the way ni kwamba mtu anapokuja na kuomba na wewe, mtu anapokuja okay.
Tulimalize basi. Mtoto wa Mwanza mbona kama hutaki kulimaliza hili swala?
Subiri.
Mimi sina tatizo. Mimi ba wewe dua unanijua.
Endelea, ongea, ongea, ongea. Time yangu due.
Okay?
Mimi sina tatizo.
Sawa.
Sina
Time yangu.
Na kuna kina Gigimani wako nje, watu kibao wako nje.
Time yangu due.
So bro, mimi nakuelewa sana, sio?
Yo.
Safi. Wewe nakuelewa sana. Kwanza leo sawa, naelewa.
Hujawahi kunikuta kwenye kashfa yoyote babu. Sawa?
Kwanza leo, yani hii inakuwa kama ile kipindi cha Palma kile.
Hujawahi
Cha kupatanisha watu.
Kupatanisha watu kile.
By the way
Bwana wewe.
Sasa unafananishaje mtu ukiwa na
No, sikia.
Wewe sikia, hawajakuomba, wamekwambia wanataka kupatana.
Unasema?
Mbona wanataka kuleta kuforce?
mtu wewe sikia, mbona unataka kuleta, mbona unaleta amani wakati wa vita?
Oya. Joe.
Wewe huyu mtu ana ngoma tayari anakuambia inatoka wiki ijayo
Unasema?
Ijayo.
tayari. Sasa huyu hivyo vitu unavyovifanya, hebu tuache hii time iende.
bwana wewe. Neno langu sio, oya sikiza.
Okay. So, una ngoma inatoka wiki ijayo.
Neno langu ngoja nikwambie. Neno langu sio sheria. Huyu nishampelekea paka wimbo nilimpa zawadi. Kuna wimbo wake nimemwandikia huyu. Nikamsikilizisha kabisa.
He.
The point akati sikia.
Kuna wimbo huu na huu nitautoa. Umenisoma?
Wewe acha basi.
Mbona hujatoka paka leo?
Kila sikia, kila ngoma sasa sikiliza,
Kwa hiyo neno langu akisema nitatoa wimbo wiki ijayo na wamehusika sio sheria.
Ah, okay.
huyu yuko tayari kulimaliza lakini hawezi kulimaliza kwa sababu wewe kuna maneno ushaweka kwenye track. Uko tayari kwenda kufuta hiyo maneno kwenye track?
Sio mabaya, sijamtukana mtu kama ambavyo kanitukana yeye.
Kayafute hayo maneno ili huu mchongo uishe na tunaumaliza leo hapo.
Ana edit na ngoma hapo hapo. Haya. Una edit na ngoma za watu sasa.
Tufanyaje sasa? Tufanye tulichoagizwa na Mwenyezi Mungu.
By the way ni kwamba
Unaharibu ngoma za watu sasa kwa studio tayari.
ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kama ishafanywa mixing.
Tunamuuliza uko tayari kulifanya hilo swala?
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho inabidi kuelewa.
Uko tayari kulifanya hilo swala?
Ngoja nikwambie kitu ambacho inabidi kuelewa.
Uko tayari kulifanya hilo swala?
Muziki ni kazi yetu.
Okay.
Yeah.
Kazi yetu tunaruhusiwa kufanya kitu chochote as long as haumkwazi mtu.
Chochote.
Ndio maana baada ya kutoa kauli ya pambana na hali yako ambayo imekuwa imetrend round hii, nilitoa kauli na kuambia tafuta haki yako bila kumkwaza mwenzako.
That's what's up. Well, hai.
Umenisoma?
Ah.
Kwa hiyo ni vizuri tunapokuwa hata tunatoa ngoma tumewachana watu kama hawa.
Kwa ligi ndogo.
Unaruhusiwa kwa sababu utamaduni wetu wa hip hop, tunafanya hip hop.
Hivyo.
Utamaduni wangu mimi unaniruhusu. Ndio maana hujasikia umeniuliza kuhusiana na swala la mchiliko, mimi siwezi kufanya mchiliko. Sio utamaduni wangu. Mimi sio, unanielewa?
Mike.
Kwa utamaduni wa mchiriku unaujua, lakini mtaani tuna maneno yetu pia.
Hey. Oya Dea, naomba beats mwanangu. I got Young Killer right here, anabidi aondoke kabla hajaondoka na sekunde zake 30.
Okay. Okay, bwana.
Young Dee, here is the mic, man. Unless it's your mic.
Nini?
Yo. Young Killer anabidi asepe. Asante sana kuja kwenye show, bro. Unaweza kumcheka kwenye Instagram anatumia Young Killer
Young Killer Msodoki.
Msodoki.
Yeah. Young Killer Msodoki.
New Yo ho.
Nipe vitu vingine brother.
Beat nyingine naomba.
Another one.
Oh, yeah, another beat for Young Killer right here in Friday Night Live at East Africa TV. Stay tuned for Gigy Money. Stay tuned for DJ PQ. Anakuja kupa nafasi DJ mwenye kipaji cha there, let's go. Let's go. There, let's go. Hey.
Yeah. Msodoki. Hala. Huh? Whoa. Sometime una throwback Thursday bado sijatoka walotoka uwezo wao.